Tanzania wa kada tofauti tofauti wameendelea kutoa maoni yao huku wakimuasa ama wakimtaka Mwigulu Lameck Nchemba kujiuzulu. Barabara kabisa, bila kupoteza wakati tujiunge na mwandishi wetu kutokea kule Mbeya, Tanzania, ambapo makala yake inasomwa na 7_1 wa TanAfrica TV. Karibu usikie.
Mwigulu Lameck Nchemba alipaswa atupishe kwanza katika nafasi yake kwa sasa kama ishara ya mamlaka ya uteuzi kuomba radhi kwa Warundi na Watanzania. Hii inaweza kutuokoa na hasira za wananchi dhidi ya tozo za miamala ya simu, lakini pia dhidi ya kauli yake ya dhihaka. Saikolojia ya wananchi kwa sasa dhidi ya Waziri Mwigulu ni negative. Hayo anazungumza ndugu George Uledi kutoka kule Kyela Mbeya. Anasema kwa hiyo mipango yote ya serikali kupitia waziri wa fedha huyu inaweza isipokelewe positive tena, hata kama ina nia njema. Hilo ndilo ninaloliona. Hata Mwigulu mwenyewe Nchemba akija na mipango mizuri kiasi gani mwakani kwenye bajeti ya serikali lazima itakosolewa. Pre-existing attitude, binadamu always ipo hivyo. Chama changu cha Mapinduzi CCM lazima kikemee kauli hizi bila kuchelewa. Kauli hizi ambazo mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka aliwahi kuziita barehe ya madaraka alipokuwa anawahasa wateule wa rais wa nafasi ya ukuu wa wilaya pale Dodoma. CCM ndio chama chenye mkataba kati yake na wananchi. Kuendelea kukaa kimya katika masuala haya ya msingi ni kujibebesha mzigo mkubwa mwaka wa uchaguzi mkuu mwaka 2025 ambao ni wazi kuwa CCM itakuwa na mzigo na mlima mkubwa labda kuliko ule wa mwaka 2020. Wajibu mmoja wapo wa msemaji mkuu wa serikali pamoja na mambo mengine ni kujenga mahusiano mazuri kati ya serikali na wananchi, public relation role. Lakini pia wajibu wa ofisi hii ni kulinda good image ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilitegemea, anasema ndugu Uledi, kwamba kwa kauli ya Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba, msemaji mkuu wa serikali angekuja mbele ya wanahabari na angeandaa press release kwa ajili ya kuomba msamaha dhidi ya kauli ile ya Mheshimiwa Waziri. Naona kimya, labda mimi ndio sijui kazi za ofisi hii. Chama cha Mapinduzi hakipaswi kufumbia macho kauli kama hizi, hasa wakati huu tunapojipambanua kuambatana na Watanzania wanyonge, alafu mtu anatokea na kauli zake mbovu mbovu. Tusitake kujibebesha mzigo mkubwa mwaka 2025 sababu ya hulka binafsi za watu. Anamaliza kusema hivyo mwandishi wetu ambaye huyu ni kijana wa CCM. Pia aliwahi kuwa makamu wa zamani wa Rais Daruso, mhadhiri msaidizi wa zamani wa SUT Tumaini Iringa, ofisa wa zamani idara ya habari maelezo, ofisa mwanafunzi wa zamani chuo cha maofisa ya jeshi Monduli Arusha, na mtiania ubunge wa jimbo la Kyela mwaka 2020. Hadi hapo tena tutakaporudi katika makala zetu za tafakuri. Huyu msomaji wako ni 7_M kutoka TanAfrica TV.